Mtazamaji wa Mnyasa Media, tunaungana na mzee wetu hapa, mchezaji wa zamani wa Simba King Kibadeni, mchezaji ambaye alikuwa maarufu sana enzi hizo akifunga Young Africans hat-trick goli tatu. Tukiwa hapa Ngobedi kwa Yasini kwenye tawi la Simba, tutaenda kuzungumza naye masuala kadhaa kuhusiana na timu hii ya sasa ya Simba. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba kaka, karibu sana.
Hongera sana, maana bado uko unalipenda soka la Tanzania.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa na nazungumza na watu wanajua kumbe Kibadeni bado yupo. Nipo bwana.
Tunakuona bado uko na nguvu. Baadhi ya wachezaji wakishacheza mpira wanaamua kuacha soka na kufanya mambo mengine, lakini wewe bado umevalia uzi wa mnyama.
Naam bwana, na kazi kubwa ninayoifanya ni kutaka kuwaendeleza vijana. Vijana lazima sasa hivi mpira soka ni ajira. Sasa tusije kuacha ajira watu wa Kongo wanaotoka sijui Burundi wanaotoka wapi kuja kupata. Tutengeneze vijana wetu wenyewe ambao wapate ajira.
Jambo jema sana. Kwa uchache tufahamu kuhusiana na historia ambayo uliandika wewe mwenyewe na hakuna mchezaji yeyote mpaka hivi sasa ameweza kuivunja, hatua ya kupiga hat-trick. Hebu tupatie mazingira ya mchezo, ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kupiga goli tatu mwenyewe?
Kwa kweli unajua zamani za huko nyuma mpira ilikuwa ni Simba na Yanga, labda timu nyingine Cosmos nani, lakini Simba na Yanga. Sasa ukipata nafasi ya kuchezea hizi timu mbili ushaweka kujitangaza kwamba upo kwenye soka. Sasa kubwa kilifungwa. Zamani ilikuwa Simba akifungwa na Yanga watu wanavaa vitambaa mkononi vyeusi, wanamsiba mwaka mzima. Yaani ndivyo ilivyokuwa. Sasa hivi sijaona, lakini ukifungwa unavaa kitambaa cheusi cha msiba mpaka urudishie na wewe uje ufunge.
Yaani ukifungwa mwaka mzima,
Na ilikuwa Simba akifungwa au hata Yanga akifungwa wanavaa vitambaa kwamba wana msiba, kwamba wamepoteza. Na ilikuwa wakati ule mnakutana Simba na Yanga mwaka mara moja, mara moja tu.
mwaka mara moja, ilikuwa haina marudiano.
Kwa hiyo yani hamna leo mnacheza na wiki nyingine mnacheza. Ilikuwa mkicheza leo ukipoteza mpaka mwakani. Kwa hiyo sasa ulikuwa unatembea unanyanyaswa, unakuwa bwege, unakuwa nani kwa kipindi kile. Sasa ilikuwa watu hawataki vitu hivi. Kwa hiyo ilikuwa kila wakati mnajitahidi kupambana mshinde au mtoke sare.
Twende sasa kwenye mazingira ya mchezo mpaka unafunga goli tatu, ilikuwaje siku hiyo?
Mechi hiyo 77 tu. Timu ya Simba kambi yake ilikuwa Kibaha. Kibaha. Yanga walikuwa wanajua wenyewe walikuwa wapi. Lakini kulikuwa na mechi Yanga wanacheza kabla ya kucheza na Simba. Walipokwenda siku hiyo, sisi tulienda uwanjani kuwatizama Yanga wakicheza. Yanga alimfunga mtu goli 4 au goli 5. Sasa mashabiki wa Yanga tunamaliza mpira wakaja kutuzomea, wanasema bado nyinyi, wanaambia tukicheza mtakutana nao mtakione cha mtema nini. Basi sisi tulipotoka hapo tukarudi zetu Kibaha, basi tulichukua gari, kila mchezaji mwenye magari tunawasha taa kiwanjani, taa za kiwanjani hakuna. Kwa hiyo zilikuwa zinasaidia kuonyesha mazoezi ambayo tunafanya. Lengo ni kwamba tukalipize kisasi kile walichotutukana na mashabiki wa Yanga. Na kweli tulipokwenda siku ile kucheza tukafunga hizo goli 6, mimi nikafunga goli 3.
Walifunga goli 6.
Goli 6 bila.
6 bila.
Mimi nikafunga la kwanza, ilikuwa goli la 3 na la mwisho na la 6. Yeah.
Baada ya kipigo hicho, mchezo ulivyoisha, Yanga wanajisikiaje?
Nafikiri waliumia sana. Na ilikuwa zamani ndio nasema ilikuwa ukifungwa wewe unakosa raha muda wote. Sasa wewe tazama umepiga mtu goli 6. Ndio sasa hivi sijui Yanga alimfunga Simba goli 5, sijui wanapiga. Lakini sisi tulipiga 6 bila.
6 bila.
Na mimi nikafunga 3, rekodi nimeiweka.
Hat-trick hiyo.
Hawezi mtu mwingine kufanya mpaka waje waniombe.
Mzee wangu
Ndio nakwambia hafungi mtu mpaka kuja niombe.
kabisa.
Mimi nitaachia nilipofunga.
Kwa hiyo kufunga mwingine hat-trick mpaka waje kufuate mzee, tunaomba.
Watokee watu watatu, mmoja kafunga na mmoja, lakini sio mtu mmoja afunga tatu.
Haiwezekani.
Hapati. Haiwezekani. Rekodi haiwezi kuvunjika hiyo.
Kwani mzee, zamani yale mambo ya ubabu babu yale ya kupulizia pulizia yale mambo yalikuwa?
Mimi naitwa Alhaji bana. Nimeenda Maka. Kwa hiyo nione sio mtu wa kunini. Mimi kwa ibada ndio ugonjwa wangu.
Kwa hiyo yale mambo ya Yanga kupitia mlango wa nyuma pale Benjamin Mkapa haisumbui.
Kwa ile haisumbui. Haisumbui.
Kwa hiyo walikuwa wakipita mlango wa nyuma, wewe unapiga.
Hakuna wala hamna tatizo. Hamna tatizo. Unajua basi watu wanaidharau Qurani. Qurani Haina mchezo. Ukitaka Qurani kuitumia vizuri na kupeleka mahali pengi sana. Yeah.
Tuiangalie sasa Simba hivi sasa ambayo ina ongozwa na Davis Fado kocheni wa Simba, lakini kuna vijana wengi ambao wamesajiliwa kutoka kwa klabu ya Simba. Kuna Elie Mpanzu kutoka Kongo, lakini kuna Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye ametoka Afrika Magharibi, ndio wanaonekana kuwa wachezaji hatari sana ndani ya kikosi cha Simba, lakini bila kumsahau mshambuliaji wenu Leonel Ateba na golikipa wenu Pinipini Kamara. Kikosi cha Simba hivi sasa unakionaje?
Wana kikosi kizuri na mimi nasema mwalimu kazi yake sio kubwa sana kuunganisha hichi. Kazi kubwa ni kuunganisha hicho kikosi. Lakini mimi bado inaniuma. Mimi nilikuwa nataka watu wa aina hiyo ulionitajia waliotoka Guinea, sio wametoka wapi, watoke hapa.
Ina maana zamani wakati nyinyi mnacheza wachezaji wa Simba na Yanga walikuwa wanatoka hapa nchini?
Wapo hapa nchini, hamna mgeni kabisa. Akiwepo mgeni labda mmoja, labda kama yupo, lakini wenye wazawa tu. Na ukitumia wazawa inakusaidia kwa sababu mimi nilikuwa naishi Ilala. Yanga, I mean Simba wapo wengi. Leo nikifanya vibaya Ilala nitafikaje? Lakini zama sasa hivi wachezaji wanaocheza hizi klabu, yuko Stabei, mwingine yuko wapi, yuko Kibichi, sijui wapi. Hana ile msuko msuko wa majumbani hawaujui.
Haujui.
Dhama ya nyumbani. Kwa hiyo tukiwa tunategemea tutafute watu kutoka nje kuja kuwaleta wachezee kwenye klabu zetu, sawa, kiushindani inakuja sawa, lakini tuwape nafasi vijana. Simba itengene. Mimi nimewatoa kina Mkude, kina Ndemla, niliwatoa mimi kwenye Simba B. Wale nilikuwa nasajili wanafika 11. Unaona? Lakini sasa hivi lazima utafute mchezaji kutoka nje na kocha. Kocha anatoka nje, hawezi kuja huku kutafuta mchezaji. Haiwezekani. Kwa hiyo tutizame, ina faida yake na hasara yake. Lakini ninachosema kwamba timu sasa hivi Simba wanao vijana wazuri, viongozi waongee nao vizuri na walimu wafanye kazi yao sawa sawa. Tunataka furaha bwana.
Nataka kuwa na Simba.
Kabisa tena.
Simba iko kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na kiu ya wanasimba wengi nchi nzima na nje ya nchi ni kuona Simba inachukua kombe hili kwa mara ya kwanza kwa timu hii kutoka Tanzania. Hilo kwa msimu huu mchezaji huyu wa zamani King Kibadeni mzee wetu, naliona kwamba Simba inaweza kufanikiwa.
Wakiungana pamoja wana uwezo, kwa sababu vijana waliokuwepo wapo wazuri. Sasa kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wanaelimishwa kama nilivyowataja hapo, sio wote wanatoka Tanzania, wengine wanatoka nje. Sasa waelimishwe kwamba nini tunataka, Simba inataka nini, tunataka kuchukua kombe hilo sasa hivi. Kwa hiyo wao ndio watakayeweza kutusaidia kwa jinsi watakavyoweza kujituma sawa sawa.
Kwa hiyo kama Simba wachezaji wake wakijipanga, wakijituma sawa sawa, kuchukua kikombe ni uhakika.
Wana uhakika tunaweza tukachukua kombe. Wajipange tu vizuri, wafuate maagizo wachezaji ya walimu. Walimu wasichoke kuwaambia, wawaambie, na viongozi wawaambie wachezaji nini tunakihitaji. Kwa muda mrefu pengine hatujapata hilo kombe la Afrika kuja hapa, tunataka sasa hivi, na hawana sababu ya kukosa hilo kombe. Sasa hivi kila kitu kinapatikana. Zamani ilikuwa lazima tutembeze kofia, tuombe michango huku watu wasaidie, lakini sasa hivi yenyewe Simba inajiwezesha kwa sababu ina watu wenye uwezo. Kwa nini sasa tushindwe?
Wakati Simba inafika fainali kwenye kombe la CAF, wewe ulikuwa ni mmoja wapo wachezaji waliofikisha Simba hapo?
Mimi ndio kocha nilofikia kazi hiyo nimefanya kama kocha mkuu mimi.
Fanya kama kocha mkuu.
Ilikuwa mimi mechi zangu nikiwa hapa napiga mtu, akaenda nje akipata yeye moja au nini tumemaliza. Mimi namaliza hapa,
Ile kwa Mkapa atoki mtu.
atoki. Na nikienda nje nafanya shughuli huko huko nje, wanajua hii timu. Kwa hiyo mimi nimewezesha kufika fainali ya kombe la CAF kama kocha mkuu, nikisaidiwa na kocha kutoka Ethiopia Entene Nshente.
Sasa mzee, kitu gani ambacho nyinyi wana Simba kiliwasababisha msichukue kombe la CAF?
Ilishindikana tu kwa sababu nafikiri nilizungumza mwanzo kwamba tulijiamini mno katika ile mechi ya mwisho kwamba kombe, kwa sababu tulicheza nje tukajamalizia nyumbani, nje tulidraw ugenini, kuja hapa nyumbani sisi tukaja kupoteza hapa nyumbani tukapiga mbili.
Mliamini mno. Kapigwa mbili.
Kwa hiyo ilikuwa nisema tulikosea wenyewe kusherehekea kabla kazi hatujafanya.
Ndio ile kauli ya rais wa awamu ya pili Alhaji akasema kwamba kichwa cha wenda wazimu.
Kichwa cha mwandazima hiyo Hassan Mwinyi kilianzia hapo.
Ndio kilianzia hapo.
Tumalizie na hili, mlicheza mchezo mwingine wa kushangaza sana. Mlifungwa nyumbani goli 4, mkaenda Zambia mkashinda goli 5. Bila shaka ulikuwa ni mmoja wapo. Hali ilikuwaje?
Hapana, hiyo sikuwepo, nilikuwepo kwenye timu lakini wakati huo Majimaji walinichukua. Nikaenda Majimaji, Simba wakaondoka na mwalimu mwingine kwenye mechi ya kule waliokwenda kulipia, mimi sikuwepo.
Kwa hiyo kushiriki kuwepo. Tumalizie na la mwisho kabisa. Yanga na Simba tarehe 8 mwezi wa 3. Mambo yatakuwaje?
Unajua Simba na Yanga huwezi kutabiri. Na hiyo kweli kazi ya watabiri, lakini mimi ninachosema Simba ikijipanga vizuri, ijipange vizuri na ijiandae sawa sawa, tutaondoa tu, hamna shaka. Hamna shaka.
Mzee wangu tunakushukuru na hongera sana kwa kuwa mlezi katika tawi hili la Simba la hapa Ngobedi kwa Yasini.
Nashukuru sana. Na mimi nazidi kuwaomba viongozi wa tawi tuunde vijana wetu tuje tuwapeleke Simba. Tuunde wenyewe, tutafanya mazoezi, tutakuwa wazuri, tunawapeleka Simba, wasipate tabu kutafuta Kongo au kutafuta wapi.
Neno lako ambalo natamani kuzungumza labda kwa viongozi wa Simba kabla hatujamaliza.
Ndio hilo ambalo nawaambia wasaidie matawi yako. Matawi yana faida. Tawi kama hili la Ngobedi kama watalifuatilia wanaweza wakapata kitu kutoka kwao.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.